Nataka niwaombee. Huyu atakuwa hataki kuombea, anataka aende. Wewe sema nini nimerudishiwa?
Afya. Kwa miaka 10 nilikuwa natumia vidonge kwa shida, nilikuwa inanisumbua.
Ambie sasa.
Baba akanambia imeisha. Na kweli akanambia nenda uwe na amani. Yaani najisikia raha jamani. Nimeenda kupima.
Anza vizuri, toa vizuri shuhuda yako mwanangu. Itoe vizuri shuhuda yako. Maana itoe vizuri maana ilikuwa ni siri yako. Ilikuwa siri yetu, sasa unafichua mwenyewe. Wewe inuka tu ushuhudie vizuri. Furaha. Ilikuwa siri, sasa imekuwa simama binti yangu, ushuhudie vizuri. Useme vizuri. Uwe na amani. Ya. Sema vizuri, anza vizuri. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha jamani. Kwa miaka 10 nilikuwa na ugonjwa wa HIV. Sikujua ulikotoka. Nikawa nahangaika. Siku moja nikateseka sana. Nikaja nikamwambia baba hapa. Nikasema kwa nini anateseka alafu mbona miaka 10 sasa? Wananipa vidonge na kunywa. Yaani naumia. Nasikia hapa watu wanashuhudia eti na miaka sijaenda hospitali kunywa dawa wala sijafuata hospitali dawa wala duka la madawa. Nikasema hivi kumbe inawezekana. Hebu nikaseme nisiwe nakaa najiombea mwenyewe. Nafika nikamweleza baba, nikamwambia baba nimechoka kunywa dawa na mimi sio mgonjwa. Akanitamkia baba nenda imeisha. Sikuamini, kwa miaka yote mimi nimezaliwa nilikuwa sijawahi kusikia jasho linatiririka. Baada ya uponyaji sasa hivi hata nikiruka jasho tu. Nahisi na mwili unanenepea ndani kwa ndani. Namshukuru Mungu.
Mungu akubariki. Angalia kule wakuone. Wewe nenda waangalie. Alafu kamera inakusoma, angalia binti yangu. Uwe na amani. Uwe na amani. Uwe na amani.
Namshukuru Mungu sana.
Kwa umepona.
Kwa madhabahu hii nilikuwa nashangaa tu watu wanashuhudia. Nasema ni kweli? Wanapangagwa au bana.
Ulijua wanapangwa?
Sasa nikajua kabisa wanapangagwa HIV, unacheza na HIV wewe. Kwanza wanasema ukiacha kunywa wiki tayari umeenda. Jamani baba, nashuhudia leo na miezi 4 na ni mtu wa 4 alisaidia, na siku ile ilikuwa ni mtu wa 4.
Haleluya.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Yesu, wewe Yesu, wengine sijui, wewe Bwana, sema tena, Bwana, Bwana, Yesu, wewe
Sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwako, na neno lako alikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua
Amen. Amen. Haleluya. Kwa binti yangu HIV kwisha. Umepima hakuna. Umepona. Na wewe upone katika jina la Yesu. Kila unasikia na kutazama, pona HIV, pona uvimbe. Inuka binti yangu, uwe na amani. Yesu amekuponya. Sema Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uponyaji kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa uponyaji kwa jina la Yesu.
Hata mimi, hata mimi ninapona kiuchumi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hata mimi, hata mimi ninapona kiuchumi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na wewe unayejisikia maumivu yote, pona. Wewe unayejisikia kuumwa, pona, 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 pona kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo huyu tamko likarudisha mtoto wake na akili karudi, akafanya na biashara, anafanya na biashara anazofanya mama yake ambazo alikuwa hataki. Manake amerudi na akili imerudi. Amerudishiwa afya. Nawe mtoto